Kwanza tunaanza na kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Kama Biblia hiyo ni ya kwako, kwa sababu tunafanya Bible study, unaweza ukaunderline au ukanoti kwenye diary yako. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema yake. Akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishwe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, uukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Yumo hemani. Akamwambia, yuko wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake. Sara akasikia mlangoni mwa hema iliyokuwa nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka. Andiko letu la pili, na leo tuna maandiko kadhaa kwa sababu angalau tumekupata leo nyumbani. Mwanzo mlango wa 25. Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 24 mpaka wa 34. Mwanzo 25, Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 24 mpaka wa 34. Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 24 mpaka wa 34. Na mimi ninatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Siku zake za kuzaa zilipotimia, huyo ni Rebeka, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshikilia Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, mtu wa nyikani, mtu wa nyikani. Na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, mwenye kukaa hemani, mwenye kukaa hemani. Tofauti ya Esau na Yakobo, Esau alikuwa mtu wa kwenda nyikani, mara zote hayupo nyumbani, na Yakobo alikuwa ni mtu ambaye anakaa nyumbani, mwenye kukaa hemani. Mstari wa 28, basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo.
Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu, maana yake ni mwekundu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu na kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Andiko la tatu ni kutoka kitabu cha Kutoka. Kutoka, naomba usome pamoja nami Kutoka na maandiko manne. Kutoka mlango wa 12 mstari wa 21 mpaka wa 36. Kutoka mlango wa 12, kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 21 mpaka wa 36. Kutoka mlango wa 12 mstari wa 21 mpaka wa 36. Na mimi nawatangulia tena kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkachinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yoyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Narudia tena, tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Kwa kuwa Bwana atapita ili apige hawa wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikilia hiyo nchi Bwana atakapowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyowaamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Mstari wa 29. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimukufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki na mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu, wakawatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema, tumekwisha kufa sote. Watu wakauchukua unga wa mikate yao kabla haujatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia, wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakatoka kwa Wamisri, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila kitu walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Nao wakawateka Wamisri nyara. Na andiko la mwisho ni kutoka kitabu cha Luka. Pole haujasoma Biblia sana siku nyingi, leo nimekupata, acha usome tu. Luka mlango wa kwanza. Luka mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 38. Kitabu cha Luka mlango wa kwanza. Kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 38. Luka mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 38. Nasema tena andiko letu la mwisho hapa kusoma ni kitabu cha Luka ule mlango wa kwanza mstari wa 28 mpaka wa 38. Na mimi nawatangulia kusoma tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema. Malaika Gabrieli akaingia nyumbani mwake akasema. Akaingia nyumbani mwa Mariamu akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye Mariamu akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka zake. Amen. Na tutulie tuombe. Roho Mtakatifu, wewe uliyeko daima na kanisa lako, unayeugua na kuomba kusikoweza kutamkika, hii ni neema ya ajabu asubuhi ya leo kuitwa watoto wako. Naam, e Bwana, ndivyo tulivyo. Ninakusihi na kukuomba wewe peke yako upende kusema nasi, useme na ulimwengu waziwazi, useme na kanisa lako, usinyamaze. Uachilie nguvu ya mafunuo yako ya ajabu katika siku hii ya leo na weekend hii, katika Jumamosi hii na ibada hii ya masifu ya asubuhi na jumuiya za nyumbani. Ninaomba useme na mioyo yetu, e Bwana. Ulitume neno lako likaponye magonjwa na madhaifu na misiba katika maisha yetu. Baba, useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, useme nasi tukusikie, useme nasi maana tunakuonea kiu, tunakuonea shauku. Tazama mioyo yetu inakuonea kiu, e Bwana. Tazama tumekungoja kama walinzi waingojavyo asubuhi. Tumekuonea shauku kama paa na ayala waoneavyo shauku mito ya maji, ndivyo tulivyoonea shauku neno lako, e Bwana. Nasi tunazivunja kazi zote za adui shetani, roho ya mpinga Kristo na maroho ya uharibifu, bumbwazi la moyoni, laana za kila namna. Tunavunja vifungo na nira, roho za mateso na unyimivu na wa nguvu za giza. Tunavunja laana za kila namna kwa damu ya Yesu. Baba, tunakusihi ukapate kuwafunika watoto wako hawa na hiyo damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe, inenayo mema, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako sasa na hata milele. Amen.